Baadhi ya serikali za kaunti zimeendelea kujikakamua kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona. Katika hospitali ya Makadara, kaunti ya Mombasa, sehemu ya kwanza ya kuwahudumia wagonjwa mahututi imekamilika, huku katika kaunti ya Makueni ikitenga hospitali nzima kwa minajili ya kuwahudumia wagonjwa wa COVID-19. Francis Mtalaki ana mseto wa taarifa hiyo.
Kaunti ya Mombasa ikiwa ya pili kwa idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini, mikakati zaidi imeendelea kuwekwa na serikali ya kaunti kwa ushirikiano na wahisani. Sehemu ya wagonjwa mahututi katika hospitali ya Makadara imekamilika ikiwa na vifaa 24 vya kuwasaidia wagonjwa kupumua pamoja na vifaa vya kisasa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Tumetenga na kipande chingine kuangalia pia mild to moderate. So Coast General ina vitanda 90 ambazo zinaweza kuangalia hawa wagonjwa wengine na vitanda 24 wa critical care.
Zaidi ya wagonjwa 20 wakiendelea kupata nafuu katika vyumba vya kujitenga. Na wakuu katika hospitali hii wamesema kuwa mipango zaidi ya kubadili sura ya hospitali ya Makadara ipo mbioni endapo idadi ya wagonjwa itaongezeka. Hospitali kadhaa zimeimarishwa ili kukidhi mahitaji ya kukabiliana na virusi vya korona.
Other than kusaidiwa kupumua, mgonjwa atapimiwa pressure, blood pressure na the same machines, atapimiwa oxygen saturation kwa mwili na the same machines, atapimwa temperature because COVID-19 huwa inakuja na fever. So fever itakuwa monitored within the same machines.
Nyingine ni Port Reitz Hospital ambao tutakuwa na vitanda 60 na Shika Adabu. Port Reitz itakuwa upande wa Jomvu Changamwe na Shika Adabu ni upande wa Likoni. Tuna 30 beds ambazo ziko tayari.
Huko Makueni, serikali ya kaunti imezindua hospitali itakayoshughulikia wagonjwa wa COVID-19. Hospitali hiyo ikiwa na vifaa vya kuweza kuwashughulikia wagonjwa mahututi. Hospitali ya Makindu ikiweza kuwahudumia watu 800 kwa pamoja.
We have self-contained rooms at the Agricultural Training Center at Kwakathoka and have identified an hotel here in Wote where staff who are working in this unit will be able to reside rather than mixing the rest of the population.
We have one for very critical care, and that can treat at a go 10 adult patients and 2 minors.
Kaunti hiyo ikisambaza gesi ya oksijeni katika hospitali za kaunti hiyo, kwani inajitengenezea gesi hiyo. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.